Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na familia ya Mama D, Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wanasema kwamba design kama hawa watu wawili hawaelewani hivi. Hapa nakuwa namuongelea Tanasha Donna Oketch pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Mama D, Mama Dangote, kwamba design kama ukichunguza kwa makini zaidi utagundua kwamba Mama Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch haziivi, ijapokuwa kwenye mitandao ya kijamii wanaonesha kama wanapatana hivi. Sasa tunakumbuka kwamba juzi Tanasha Donna Oketch ameweza kuachia wimbo ambao unaitwa Love, au sio? Ya ule wimbo bwana, design kama mle ndani kaimba lugha tatu, ameimba Kifaransa, ameimba Kiingereza, at the same time kaimba Kiswahili na amemshirikisha Mbosso ambaye ni mwanafamilia kabisa wa WCB, ni msanii ambaye amesainiwa katika record label ya WCB, na Tanasha Donna Oketch manake ni mpenzi halali kabisa wa CEO wa WCB. Kwa hiyo design kama wote wapo katika familia moja ya WCB. Sasa Tanasha Donna Oketch ameachia wimbo, watu wengi sana wameonekana kupokea kwa kishindo kikubwa, kwa sababu hadi sasa hivi unaendelea kufanya vizuri sana kwenye platform ya YouTube na uko namba 1 on trending, au sio? Sasa design kama kuna maneno ambayo kwa sasa hivi yanaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna haziivi, ijapokuwa kwenye mitandao ya kijamii wanaonesha kwamba zinaiva, wanapatana na vitu kama vile. Sasa toka Tanasha Donna ameachia huo wimbo, Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, yani manake ni mama mkwe wa Tanasha Donna, alikuwa bado hajaposti chochote kile kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakaibua maswali kwamba kwa nini Mama Dangote anamfanyia kitu kama hiki mke wa mtoto wake, kwa sababu sio kitu kizuri, au sio? Ya kama mtoto wako ana mke alafu wewe ni mama mkwe, manake lazima mpatane, sawa eh? Lazima mpatane na mke wa mtoto wako, kwa sababu wewe kama mama mkwe manake wewe ni kama vile mzazi wa yule mtoto. Kwa hiyo manake Mama Diamond Platnumz manake ni kama vile mama wa Tanasha Donna, kwa sababu ni mama wa mume wake Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kitendo cha Mama Diamond Platnumz kutoposti wimbo ule wa Love kutoka kwa Tanasha Donna design kama kuonyesha kwamba kuna chuki baina yao. Na of course sio kitu cha kawaida kwamba mke wa mtoto wako ameweza kuachia wimbo, na kama kweli mnapendana kama ambavyo jinsi Aga wanaonyesha kwenye mitandao ya kijamii, na Mama Diamond Platnumz kumpa sifa kemkem Tanasha Donna kila kukicha kwamba ni mwanamke ambaye anajali, ni mwanamke ambaye ni mpole, ni mwanamke ambaye anajiheshimu, ni mwanamke ambaye anajua kupika, anawapa furaha sana pale nyumbani, ni mcheshi na vitu kama vile. Sasa kama hizo sifa zote Tanasha Donna waga nazo na Mama Diamond Platnumz anathibitisha kwamba Tanasha Donna kweli ni mtu wa vile. Sasa ni nini ambacho kiko nyuma pazia ambacho kimemfanya mpaka Mama Diamond Platnumz awe mzito asiposti wimbo wa Tanasha Donna kwenye platform ya YouTube? Watu wakataka kujua sababu na kuanza kuchimbua mawili matatu, kuanza kufuatilia records za nyuma kwamba maybe kuna kipindi walikorofishana, maybe toka ametoka Kigoma labda kuna ugomvi hapo katikati ulizuka, lakini mwisho wa siku imeweza kuonekana kwamba tatizo kubwa ambalo lipo baina ya Mama D, Mama Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii waga ni watu ambao hawana record ya kupostiana. Maanake Mama Diamond Platnumz hata siku moja hajawahi kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna. At the same time Tanasha Donna hata siku moja hajawahi kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama D, Mama Dangote. Hicho kitu bwana, watu wakanoti, ndo kitu cha kwanza. At the same time wakasema kwamba hata zile biashara ambazo Mama Diamond Platnumz waga anafanya ni mfanyabiashara wa vitenge, watu wakadai kwamba mbona hata zile nguo zake Mama Diamond Platnumz Tanasha Donna waga amposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na base yetu tunajua kwamba ukurasa wa Instagram Mama D, Mama Dangote ni ukurasa ambao umechangamka sana. At the same time ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna ni ukurasa ambao unachangamka sana. Kwa hiyo kitendo cha kusapotiana wenyewe wawili, manake biashara zao zinaweza zikakua kwa kasi sana. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch hajawahi kufanya hicho kitu, na watu wanadai kwamba maybe inaweza ikawa pia ni sababu kwamba Mama Diamond Platnumz kaona kwamba yeye kama aga ni support mimi kwenye kazi zangu, kwa nini mimi nimsupport kwenye kazi yake, au sio? Ya, wanasema kwamba usilipe baya kwa baya, lakini Mama Diamond Platnumz kitu ambacho watu wanadai kwamba Tanasha Donna hajawahi kuposti nguo za mama mkwe wake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo na yeye akomai mwenyewe, apromote mwenyewe, labda na mume wake, kama ambavyo tulimuona Diamond Platnumz alitumia wakati akaposti kwenye Instagram yake, watu wakadai da ni kitu kikubwa sana, ni support ambayo Diamond Platnumz ikaweza kuionyesha, ijapokuwa na yenyewe ilikuwa ni kama vile kishingo upande, kwa sababu ali screenshot tu akaposti Lakini watu wakadai kwamba kwa nini asiweke kabisa video, yani kwa nini asiweke kama ambavyo wanawekaga katika kupromoti za wenzao kama vile Mbosso, Rayvanny, lakini pia Lavalava wanavyokuwa wanaposti design kama wanachukua kabisa kipande ka video wanakaweka. Lakini kwa Tanasha Donna ilikuwa ni tofauti. Yeye tu Diamond Platnumz alienda kula ka screenshot akafika akaweka pale. Kwa hiyo hamna cha wimbo, hamna nini, ni kuna picha tu na maandishi kwamba nenda kwa subscribe utazame video Tanasha Donna akaweza kutoa. Ni kitu ambacho watu sawa walisema kwamba amemsupport kwa sababu kwenye Instagram ya Diamond Platnumz ni Instagram ambayo iko active na Instagram ambayo ina followers wengi sana. Kwa hiyo kitendo tu cha kuonekana kuna picha pale ya Tanasha Donna manake ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na vimeweza kumpush Tanasha Donna kwa namna moja au nyingine. Lakini swala kubwa ni kwamba Mama Diamond Platnumz hajaposti ile ngoma mpaka masaa 3 yaliyopita ndo ametoka kuiposti. Ni kitu ambacho of course watu wengi sana wamebaki wakijiuliza na kusema kwamba ina maana ngoma yani kuanzia zero mpaka imefika namba 1 on trending leo ndo Mama Diamond Platnumz anapata time ya kuiposti. Nini ambacho kiko nyuma pazia? Watu wakasema kwamba maybe Tanasha Donna kaenda ku apologize, kaenda kuomba msamaha na kuweza, unajua tena ya lazima unyenyekee ili upate support, au sio? Kwa sababu ile ni WCB na WCB bwana design kama ni media at the same time pia ni record label, ni familia ambayo ina nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo utakapopostiwa kazi yako manake lazima itembee kwa sababu ni familia ya WCB, au sio? Na wanadai kwamba Tanasha Donna huu wimbo ni wa kawaida sana. Watu wengi wanasema hivyo kwamba huu wimbo ni wa kawaida sana, japokuwa kuna wengi pia wanadai kwamba wimbo ni mkali, ameimba fresh, ametumia lugha ambazo ziko fresh, Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Ni kitu ambacho of course kimeonekana kuleta radha fulani hivi ambayo ni amazing. Sasa kuna wachache ambao pia wanasema kwamba huu wimbo ni mbaya, lakini kwa vile Tanasha Donna ametoka katika familia ya WCB, unakuta wimbo wake unachukuliwa katika hadhi ambayo ni tofauti, au sio? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anatoka katika familia ya WCB. Kwa hiyo WCB maana yake ni kama vile mchawi, yani kitu kidogo tu unakuta kina kiki kinaenda kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unaonekana uko close na familia ya WCB. At the same time nikukumbushe kwamba Tanasha Donna licha ya kwamba yeye ni familia ya WCB, at the same time ni mke mtarajiwa, au sio? Tukasema hivyo, mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. Kwa hiyo manake hata wale wasanii ambao wako pale, lakini pia watu ambao wako pale ambao wanaunda hiyo familia ya WCB, manake wanamsupport shemeji yao, kuna wengine wanamsupport wifi yao, kuna wengine wanamsupport rafiki yao, kuna wengine wanamsupport mke wa boss, mke mkubwa, mke wa kiongozi, au sio? Kwa hiyo vitu hivyo vyote vinafanyika. Kwa hiyo ile support yote ambayo unaipata kutoka kwenye ile familia ya WCB unakuta inakupush sana. That's why ngoma imeonekana kuwa viral, ngoma inaonekana kuwa hatari, ngoma inaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni ngoma ambayo imetoka katika familia ya WCB. At the same time hizi timu ambazo zipo kwamba kuna timu Tanasha, timu Hamisa, timu Zari, zote hizi ni timu ambazo kwa namna moja au nyingine zina push ile ngoma, kwa sababu uweze ukasema kwamba Tanasha Donna hajui kuimba pasipo kuiangalia ngoma yake, au sio? Kwa hiyo timu Zari wataenda kuangalia ile ngoma ya Tanasha Donna waweze kujua huyu naye mjinga akasema nini. Timu Hamisa wataenda pia kuangalia ile ngoma, huyu naye mjinga kafanya nini. Lakini vyote na vyote ni kwamba unapokuwa unaangalia ili utafute kasro, manake ndivyo hivyo hivyo unaifanya ngoma izidi kuwa kubwa zaidi, au sio? Na ndivyo hivyo hivyo ambavyo ukiongelea maybe ngoma ni mbaya, unazidi pia kuifanya iwe nzuri zaidi, kwa sababu watu wanaifuatilia na kusema ubaya wake uko wapi, kwenye hiki kipande kafanya nini, mbona anaonekana kafanya hiki, au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vinaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Shusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.